Asante.
Bwana asifiwe. Salimiane katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Niseme nimeokoka, nampenda Yesu sababu ya yale ambayo inaendelea, kuna masikio ya kusikiza na nafurahia Mungu. Sijui yangu nikisimama inakuwa chini. Bwana asifiwe sana. Nimesikiza mengi sana, lakini hao dada wetu wa Moya ni kama tulikuwa huko tukahama. Yaani nimefikiria nikasikia tu huzuni. Kulikuwa na nichi ya watu wa kiroho, kulikuwa na tabia za watu wa kiroho, lakini ni kama tumeibiwa tukaenda zile za kutengeneza mwili, lakini roho tukaziacha tu kule tu, lakini Mungu atatusaidia. Sababu ukisikiza kuna wokovu wa kiroho ulikuwa tofauti na huu kwingine, na ukiangalia sisi hatukuanzia hapa, kuna mahali kila mmoja wetu alikuwa, lakini kuna kitu ilivuta mtu mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Na nikiangalia mwanzo mwanzo, imebidi nirudi nyuma, wakati huu kulikuwa kuna vumbi huku na kulikuwa na changamoto mingi sana. Nakumbuka wa bishop, nakumbuka kuna wakati watu walikuwa wanaomba wanalia machozi. Nakumbuka kuna ndugu mmoja nilikuwa nimekaa mahali karibu na yeye hivi, tukiomba, nikaangalia pale chini, yani kuna nini machozi imeweka pale chini. Nikakumbuka kweli kuna mahali kuna kitu tumeibiwa ya maana sana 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 sana, lakini Mungu tusaidie, ndivyo tuwe na huzuni ya uzima, sababu kuna kitu ilikuwa na nimeangalia vile jana mambo ya Roho Mtakatifu, wenye walikuwa hapa vile walipata Roho Mtakatifu, ahadi tu ilikuwa ile ile. Bwana si sana, vile tuliahidiwa ndivyo wakaahidiwa, na nikaangalia kulingana na vile wapasta alikuwa anatuhubiria jana, na ndivyo tu Patrick amerudia. Yesu akasema ndikumutiga ta ciana cia ngoriai, ndikumutiga ta ciana cia ngoriai. Bwana asifiwe sana, sitawaacha kama mayatima. Yesu akajua lazima aende, lakini watu wake, watoto wake watabaki na nani? Lazima niwapee msaidizi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nafuatilia hiyo wimbo wale wadada wameiba na ile tabia ambayo tulikuwa tunafaa kuwa nayo. Kuna kitu pastor alisema jana, kuna mambo mengine napata sio ya kuongelelea huku, sababu kila mmoja wetu amejua. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja wetu saizi, kila mmoja wetu anafaa kujua hii ndio njia nafaa kupitia, hii ndio njia nafaa kupitia, hii nafaa uachane nayo, sababu kama wewe mwenyewe unapenda uzima wa milele, kila mmoja wetu ako na hiyo kitu amepewa ndani yake. Kuna neno nilikuwa naangalia pale Korintho wa kwanza, nikimalizia 2 kuanzia hapo 9, na nimeangalia sababu tunaongea mambo ya kuhusu Yesu msalabani, na kutoka msalabani ndivyo tujue kwa nini ikabidi na ikawa lazima aende kwa msalaba na ateseke yale vile yote, ndivyo tupate kujua dhambi ni mbaya, haki ni furaha ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Pale hapo First Corinthians 1 kuanzia hapo 9.
Oh, First Corinthians 1 mstari wa 9. Biblia inasema hivi, the book of First Corinthians chapter 1 and from verse 9. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Sorry, tuko wapi?
First Corinthians
2.
Kwanza.
First.
First Corinthians chapter 1 and from verse 9.
Soma tena.
First, the book of Corinthians wa kwanza mstari wake ni wa 9. Mungu ni mwaminifu.
Mbili. Mbili.
2 mstari wa 9. 2 mstari ni wa 9, Biblia inasema hivi. Aha. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala kusikia wala sikio haikusikia wala haikuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naangalia Biblia nikaona maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ. Nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikiangalia yale mambo Biblia inasema maũndũ marĩa Ngai atũigĩire. Paulo akaongea akasema, nayo hao mambo imetufikia sisi, sababu wenye walikuwa pale mbeleni kama walikuwa wanajua hayo mambo yote hawangesulubisha Bwana Yesu. Walimsulubisha sababu hawakuwa wanajua ukweli wa yale maneno. Biblia ikasema hivi, Roho Mtakatifu alikuwa ahadi. Nikiangalia pale Biblia inasema hivi, nani anaweza jua mambo ya sirini ya moyo wa Mungu? Roho Mtakatifu ambaye alikuja ndiye ako na uhuru. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka neno pastor alitubia jana pale Romans 9 ati hatujui kuomba. Hatujui kuomba, lakini Roho wa Mungu ndiye ako na ruhusa ya kuingia kwenye fikra za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndivyo atuambie Mungu anatufikiria nini. Nikaangalia nikaona kweli tunakaa nje sana, sababu sio kusema hatuombi, kusema kweli tunaomba. Hata kila mtu kuna ile masaa unatenga, kuna siku unatenga. Nitoka hapa nikaenda nyumbani kwetu jana, kurudi nikaongea na bibi yangu vile tulikuwa tunasoma, naye akakumbuka kuna wakati mtu alikuwa pale mwanzo, akamwambia vile pastor alituhubiria pale, vile pale mwanzo kuna wakati mtu alikuwa anajipata na viatu anasimamia. Nafikiri kuna wakati neno lilikuwa hai na kila mtu alikuwa anataka kujipata. Kuna kitu Mungu anamwambia sasa, wewe umekuwa. Nafikiri Mungu ni mzuri, sababu Mungu haangalii vile tunatoshana. Mungu anatupima kule ndani ya roho zetu, na ndivyo nikijidanganya, wewe ujidanganye, Mungu wewe mwenyewe atakutokea, atakupeleka mahali ujipate kwa shule unacheza zile zilikuwa zinaitwa bia. Hajali miaka ambayo uko nayo, lakini kwa kipimo yake anakuona wewe unafaa kuwa mahali pale. Kwa kiasi darasa la sita uko huko kwa Mungu vizuri, ukienda ufanye vizuri, anakupitisha kwingine, unaenda mbele kabisa. Saizi hata ujipate unakula mchele bora taku eh? Ujipate unakunywa maziwa bora uhai. Ujipate umevaa sandals bora hawendi nyama, yes. Lakini yale yote ilikuwa na umuhimu kwa mwokovu, kwa safari ya Mungu ninaendelea aje? Bwana siye sana, sababu lazima tujitwike silaha zote za Mungu ndivyo tuweze kupigana na Ibilisi.